Viongozi wa parokia, vyama vya kitume, wanakwaya na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Habari za asubuhi na habari za Jumapili. Una hakika uliyekaa naye jirani umemsalimia tangu umefika katika misa hii? Ebu msalimie hata kwa kupunga mkono kidogo, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Baba Paroko Mapalala, asante. Nilitamani kushiriki misa hii ya asubuhi. Natokea parokia Makole. Nimeamka mapema kabisa, lakini usafiri wa mapema kufika Chamwino Ikulu siku za weekend haupo, labda siku za kazi, na ndiyo maana nimefika hapa nakuta mnatoa sadaka. Msikilizaji wangu, tambua Mwanakwetu yu kanisani na mtoaji wa maelezo hayo anaendelea kuongea katika marufaa ya kanisa la Bikira Maria Imakulata, parokia ya Chamwino Ikulu, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Misa ya kwanza Jumapili ya Februari 26, 2023. Misa ilianza saa 12 ya asubuhi. Hapo ni wakati wa matangazo baada ya kupewa nafasi ya kuongea. Ndugu huyo alisema, mimi ninaitwa Ladislaus Tadeo Molokos, natokea jumuiya ya Yohane Mbatizaji, parokia Makole. Katika parokia hiyo mimi ni mjumbe wa kamati ya teolojia na ya mafundisho ya dini. Pia ni mratibu wa Charismatic kikundi cha sala Makole na Charismatic Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Mimi ni mratibu wa huduma ya uinjilishaji. Ndugu huyo aliendelea kuongea na masikio ya Mwanakwetu yakinukuu neno kwa neno mithili ya unga wa chuma katika sumaku. Jamani, nimealikwa hapa kwa idhini ya baba paroko na uongozi wa parokia na kwa idhini ya kikundi cha sala cha Charismatic hapa parokia ya Chamwino Ikulu kwa ajili ya kuhamasisha Weekend Ministry ambayo ni huduma iliyotarajiwa kufanyika Machi 3, 4 na 5 mwaka 2023. Tunawaalika nyote kushiriki tukio hilo. Maelezo hayo yaliendelea kutolewa. Ndugu huyu akaendelea kuongea akasema, mwaka 2008 alikuwa katika parokia ya Ngaramtoni pale Arusha, na paroko wa parokia hiyo alikuwa akifahamika kama Padre Kijuu. Kuna wakati walikuwa wakifanya mafunzo fulani hapo parokiani wakati wanaelekea sikukuu ya Christmas. Jumatatu yake hapo kanisani akafika baba mmoja, yeye, mkewe na binti zake wawili. Huyu baba alikuwa anafanya kazi katika mahakama ya kimataifa ya mauaji ya kimbali huko Arusha. Jukumu lake alikuwa akiwakilisha nchi ya Rwanda, na alifika kwa paroko kubariki gari lake ambalo alikuwa anakwenda nalo Rwanda na kupenda kusafiri kwa ndege. Baada ya baba paroko kubariki gari hilo, palifanyika mazungumzo kati ya huyu msimuliaji, huyu aliyebariki gari na baba paroko. Ndugu huyu ambaye gari lake lilibarikiwa akasema, jamani, mimi nina tabia ya kusali zile misa za kila siku asubuhi na hata zile za Jumapili, na kila ninapokwenda kusali huwa nakwenda kwa miguu. Jambo hilo linawashangaza watu wengi, hususan hata hali ya hewa ya baridi kali hapa Arusha. Hilo lilisababisha mzungu mmoja ambaye nilikuwa nakutana naye huko nje akaniuliza, nina shida gani ya kuamka kwenda kusali sali na kutembea kwa miguu huku baridi ni kali? Mzungu huyo alisema kuwa huyu Mrwanda ni mtanashati, ana elimu nzuri, Rais Paul Kagame amemwamini mpaka amemteua kuwa mwakilishi wa Rwanda katika mahakama hiyo ya Umoja wa Mataifa. Mzungu huyu akaendelea kusema kwamba Mrwanda huyu ana mke mzuri, mrembo, ana mabinti zake warembo na analipwa hadi dola. Hata serikali ya Tanzania vibali vyake wamevikubali hadi anafanya kazi hapa Tanzania. Kwa nini anapenda kusalisali? Wanaokwenda kusali kanisani ni wenye shida, wanaokwenda kusali ni watu maskini, ili waende kumlilia Mungu shida zao. Wewe hauna shida, unakwenda kutafuta nini kanisani kila siku? Kumbuka Mwanakwetu yu kanisani, kisa hicho kinasimuliwa. Huyu ndugu aliyeaminiwa na Rais Kagame Rwanda alijibu akasema, wewe mzungu ndio unaokosea. Hayo yote unayosema ninayo na sawa kabisa, sina shida yote, Lakini mimi ndiyo nina wajibu wa kusali zaidi ya mwingine kwa kuwa nimepata baraka hizo. Mzungu alipojibiwa hayo alikuwa mpole. Ladislaus Mulokozi ambaye alikuwa anashuhudia tukio hilo miaka 15 iliyopita aliongezea majibu katika hilo. Akasema wanaofanikiwa wanatakiwa kusali sana, kumshukuru Mungu wao. Hata wale wenye shida wanatakiwa kusali ili wapate kipato. Hata wale watakatifu wanatakiwa kumshukuru Mungu kwa huo utakatifu wao. Na yeye mwenye dhambi pia anatakiwa kuomba huruma ya Mungu awe mwema. Mwanakwetu yupo kanisani anaendelea kunukuu maelezo hayo ya ndugu Mulokozi kanisani hapo. Na alipomaliza kusema hayo, ilitolewa baraka ya mwisho ya misa hiyo na Padri Paul Mapalala. Hapo Mwanakwetu akawa anatoka kuelekea nyumbani.
Yo Christmas, yo yo yo.
1, 2, 3, 4.
Happy Christmas, yo yo, Happy New Year, yo yo, Happy Christmas, yo yo, Happy Christmas, yo yo, Happy New Year, yo yo, Happy Christmas, yo yo, Happy New Year,
Wakati Mwanakwetu anarudi nyumbani kwake, akawa anatafakari kisa hiki. Kumbuka tu, sisi sote baada ya muda wale tunaoishi nao leo hii wanaweza kutusimulia maisha yetu kwa namna tulivyoishi nao. Swali ni je, simulizi ya maisha yetu kwao zitakuwaje? Nzuri au mbaya?
A B C D E F G S I J K L, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
1, 2, 3, 4.
3, 4.
Happy Christmas.